Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi? Wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika dimba lako la Winner Media, tukiweza kujuzana makubwa yote yanayoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuhusiana na kile kilichoendelea kabisa ndani ya Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara, ufunguzi wake huu sasa ndo nazungumzia hapa kwenye Ngao ya Jamii, ambapo yamebakia masaa kadhaa kuelekea kwenye mtanangia hiyo ambayo inakwenda kupigwa. Awali itafunguliwa na mshindi wa tatu ambapo itakuwa ni Coastal Union dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Lakini saa 1 kamili utakwenda kushuhudia mbungi likiweza kupigwa katika dimba la Mkapa hapo hapo kati ya Yanga dhidi ya Azam FC ambao ndio wanakwenda kukutana kwa mara nyingine tena. Mara ya mwisho kukutana kwa miamba hii ya soka walikutana katika fainali ya kombe ya CRDB Cup Federation ambapo Azam walikubali kupoteza kwenye mikwaju ya penalty dhidi ya klabu ya Yanga. Leo itakuwaje katika fainali ya Ngao ya Jamii? Ni kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Mimi nimekusogezea hapa uchambuzi wa kikosi cha klabu ya Yanga ambacho utakwenda kukipata hapa hapa katika chaneli yako ya Winner Media. Ila kabla tujakwenda kutizama kikosi, ni kusisitize ya kwamba kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka unapaswa kuweza kufanya hivyo. Bonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja, bila shaka utakuwa unaweza kupokea ujumbe wetu kwa kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Basi bila shaka hivyo, ukifanya hivyo unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wananufaika na kuweza kupata taarifa zetu. Fanya hivyo sasa hivi kuwa miongoni mwa wajanja ambao wananufaika na taarifa zetu. Lakini kabla tujakusogea kikosi, kuna taarifa ambayo imeweza kuingia hapa juu ya Yusufu Kagoma na klabu ya Yanga. Pengine Yusufu Kagoma anaweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ama itakuwaje? Inaelezwa kwamba Yanga wacharuka dili la Kagoma. Habari za ndani kabisa kutoka kwenye vyanzo vyangu. Klabu ya Yanga ilipokea barua kutoka katika management ya kiungo Yusufu Kagoma. Management ya Yusufu Kagoma inaomba Yanga ikae na Singida Fountain Gate kuomba ITC ya kiungo Yusuf Kagoma ili Yanga watume kwenda shirikisho la mpira wa miguu TFF pamoja na klabu yake ya sasa. Hapo awali kabisa Yanga walimalizana na Singida Fountain Gate kwa kuwalipa kiasi cha shilingi milioni 30 kama ada ya kuvunja mkataba wake ambapo ulisaini wa mwaka mmoja na waajiri wake Singida Fountain Gate. Lakini taarifa inasema ya kwamba Singida Fountain Gate hawapo tayari kurudisha pesa ambazo Yanga waliwalipa kwa ajili ya mauziano ya mchezaji Yusuf Kagoma. Singida Fountain Gate wapo tayari kutoa ITC ya Yusuf Kagoma kwa Yanga na sio timu nyingine yoyote ile, kwa sababu wao walishafanya biashara na Yanga. Yanga walikubali kumwachia Yusuf Kagoma na kumpa baraka zote baada ya wakala wake kuambia uongozi wa Yanga kuwa mchezaji wake amepata dili la kujiunga na klabu ya APR ya nchini Rwanda. Sasa Yanga kupitia kiongozi mmoja ambaye ni mjumbe amewajibu kwa email leo majira ya saa 4 kuwa wapo tayari kukaa meza moja na uongozi au management ya Yusuf Kagoma na Singida kumaliza sakata hili kwa sharti moja tu. Yanga wanataka fidia kutoka Yusuf Kagoma ya pesa ambazo alipewa kama ada yake ya usajili. Pia Yanga wanataka walipe pesa zao na Singida Fountain Gate ambazo walilipa kuvunja mkataba. Hadi sasa jina la Yusuf Kagoma alijaingizwa kwenye mfumo kutoka kwenye ITC ambayo Yanga walitoa kwake kumruhusu kwenda APR na sio timu nyingine yoyote ya ndani ya Tanzania. Hivyo kama Yanga watakubali kutoa kibali ambacho watapewa na Singida Fountain Gate, basi Yusuf Kagoma ataruhusiwa kucheza na timu yake ya sasa. Ndio kinachosubiriwa sasa. Kikosi cha mabingwa wa Yanga Hapa nazungumzia mabingwa ambao wanakwenda kushiriki sasa katika mchezo huu wa leo. Hapa nazungumzia klabu ya Yanga. Taarifa inasema ya kwamba kikosi kipo kamili gado kabisa kwa ajili ya mtanange huu mkubwa kabisa. Golini anasimama Djigui Diarra akiwa amekaa katika eneo lake maalum kabisa. Huyu sio golikipa pekee tu ambao unaweza kusema ni golikipa anasubiri kuja kuweza kuletewa mashambulizi. Hapana, yeye wakati mwingine anatengeneza mpaka mashambulizi mwenyewe kuanzia chini, ambapo huwa anatengeneza nafasi nzuri kwa wafungaji kutengeneza mazingira, kwa sababu huwa mara nyingi anaipandisha timu. Lakini Gamondi amesema kwamba mfumo utakuwa ni 4-2-3-1, yani akicheza na mabeki wanne, ambapo katika mabeki wao beki namba 2 atakuwa ni Attohoula Yao Kouassi. Beki namba 2 shughuli yake unaifahamu, ni kupanda na kushuka, na huwa tu apandi, huwa anapanda na kuweza kuongeza idadi ya washambuliaji katika eneo la mpinzani. Hiyo ndio sifa yake moja kubwa kabisa. Na pia sifa ya pili huwa anamwaga majaro, yani kuzungumzia kumwaga zile cross mujarab kabisa katika lango la mpinzani, ndio kazi yake. Lakini beki Shadrack Boka naye ameingia katika kikosi cha klabu ya Yanga. Sifa yake kubwa naye pia amejikita kwenye hiyo hiyo kwamba anaingia mpaka kwenye 18 ya mpinzani na kuweza kuleta madhara. Kwa hiyo Yanga wamesajili beki na mfungaji wakati mwingine ama mshambuliaji. Lakini beki ya kati zipo Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job hapa namba 4 na namba 5, wakisimamia show nzima ya kuweza kulinda Djigui Diarra asiweze kufikiwa kirahisi na wapinzani. Hivyo basi shughuli yao utakwenda kuishuhudia leo ndani ya dakika 90 katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Lakini kwa upande wa viungo kuna viungo watano ambao Yanga leo wanacheza nao, ambapo namba 6 sasa atakuwepo master mwenyewe Dr. fundi wa mpira Khalid Aucho. Shughuli yake kila mmoja anayefahamu, tenki la kutosha, mwili nyumba, pasi zinatoka na watu wanakabwa. Hiyo ndio shughuli ya pale katikati, akisaidizana na Duke Abuya, moja kati ya watu ambaye ameweza kuingia katika kikosi cha klabu ya Yanga kama kirahisi, lakini shughuli yake sio rahisi kwa sababu kumtoa mtu kama Mudathir Yahya na kutokea benchi na Duke Abuya kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi, basi bila shaka huwezi acha kumtaja kutokana na ubora wake ambao yuko nao. Sasa tunazungumzia namba 7. Namba 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu ambao wanachomekea, wapake bleach, wako na yani wamenyoa low cut fulani hivi, sio mambo mengi, lakini shughuli yao uwanjani ina mambo mengi kweli kweli. Hauwezi ukaja kinyonge kwa Max Nzengeli. Lakini ukizungumzia namba hapa nazungumzia sasa namba 9 atakuwepo Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu ambao wamepita pale Azam FC. Kwa siku ya leo anakutana na waajiri wake kwa mara ya kwanza toka alipoweza kuondoka ndani ya ardhi ya Chamanzi pale. Kwa hiyo sasa hivi anakwenda kukutana nao. Je, atawaadhibu ama itakuwaje? Lakini namba 10 yupo Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, moja kati ya wachezaji ambao hauna doubt kuweza kuzungumzia ubora wao, wameshaweza kuonyesha. Kinachopaswa ni kuweza kuonesha uwezo katika mechi hii ya leo kubwa kabisa. Namba 11 yuko Pacome Zouzoua. Unafahamu leo kazi chafu leo utakwenda kuishuhudia kwa Pacome Zouzoua. Weka maoni yako hapo chini juu ya kikosi hiki.